Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli ya Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tunaona wiki kadhaa zilizopita ama siku kadhaa zilizopita kulikuwepo na skendo inayomhusu Simba kutoka na Rita, ambapo tunaona Rita alivujisha message. Sasa tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Ricardo Momo hili jambo amelichukulia very serious na amechukua kama ni nafasi yake sasa kuweza kuonyesha upande wake uko wapi, na tunaona kwa upande mwingine Ricardo Momo ameonekana kuwa upande wa ndugu yake Idi Santos. Idi Santos ni ndugu yake Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz, ambapo tunaona hawa ndo mashemeji sasa halisi wa Rita, ambapo tunaona Rita aliweza kumsevu Idi Santos akamwandika Shemtos. Sasa ni kitendo ambacho kikiangalia ni kwamba kumweka Shemtos kwenye simu yake, lakini pia akatoa ujumbe kwamba yani Diamond alichomuoa, yani alichokioa hata chizi, yani hata kivua kwa chizi haisimami, maana yake yani hata shtui, yani Zuchu ni kwamba shtui. Ni vitu ambavyo kiukweli vinaonekana kama kumzungumzia vibaya Zuchu, pengine labda avutii kwa Simba na vitu kama hivyo. Sasa hatujajua ni mambo gani ambayo alikuwa anamaanisha, lakini tunaona kwa upande wa Ricardo Momo tunaona amekuwa upande wa Idi Santos pamoja na Esma Platnumz ili kuhakikisha kabisa kwamba mashambulizi au sio bwana yanaenda kwa Zuchu, kwa sababu tunaona hapa kwa namna moja ama nyingine hili jambo baada ya kutokea tunaona Zuchu kitu alichokifanya na ametembeza bloku kwa wanafamilia wote, kapiga bloku Diamond, kampiga Diamond Idi Santos, kampiga block huyu Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Simba, na inaonekana kabisa kwamba mambo yameonekana kuchemka, yamechemka kweli kweli, kwa sababu tunaona alichokifanya Ricardo Momo labda pengine ni kuchangamsha game, lakini inaelezwa kwamba labda amefanya hivyo kwa ajili ya kuweza kumuumiza Zuchu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba yupo upande wa Rita, au sio bwana, yuko upande wa Rita kwa sababu ule ujumbe aliotumwa Santos ni kwamba amchukue mtoto ampeleke kwa Simba, kwamba ajiandae afu then ampeleke kwa Simba, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumuumiza sana Zuchu na kuamua kuwalima block wote. Sasa alichokifanya Ricardo Momo ni hichi hapa, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yuko upande gani. Aliposti nadhani ni juzi, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika nipo na mwanangu Tosi, au si bwana, niko na mwanangu au si bwana, akaandika nipo na mwanangu Shemtosi. Shemtosi ni lile jina ambalo amelisave Rita kupitia simu yake, na wengi tulikuwa tufahamu kwamba anamaanisha nani, kumbe ni Idi Santos. Sasa Idi Santos bana kwenye hii picha tunaona yupo kwa nyuma pale, na tunaona Ricardo Momo anasema kwamba nipo na mwanangu Tosi. Sasa tunaona watu wengi sana hata masuperstar Bongo, tunaona kwa mfano Meja Kunta, tunamuona Mashalavu, tunamuona Esma Platnumz pia, ambapo tunaona celebrity kibao wamekuja hapa na kucheka, na Esma kaandika wahenga hawaamini macho yao, ila tunaona hapa Wolper kaandika ila mashem mtakufa vibaya sana, kwa maana ya kwamba mashemeji hawa ni wanafiki sana kwa kitu alichokifanya bwana kiukweli sio poa. Tunaona hata kuna wakati alikuwa aishaye kumuishi Zuchu birthday. Shemeji sio mtu wa kumwamini, alafu mashimo akikuchukia mmoja wanakuchukia wote. Mmoja kaandika kwamba anyway tena vibaya mno. Mmoja kaandika hapana, hamko hivyo aisee, mimi nawafahamu aisee, kwa Edu Kumwemba akisema kwamba hawapo hivyo. Tunaona Aunty Ezekiel akicheka. Mmoja kaandika Aunty Ezekiel, sasa na wewe ni mwanamke kipi cha kuchekesha hapo? Na wanatafuta account feki. Hakujibu. Mmoja kaandika mmoja kan Juma Lokole akacheka. Inaonekana kabisa kwamba jambo limeonekana limeenda vizuri kabisa. Mtoto Idi hanipokelei simu kaka Ricardo Momo. Yaani kwenye hii hali kama hii familia ya mume ina furaha nyie, tuombe sana Mungu. Yaani kama kuna furaha inaonekana kuendelea katika familia ya Simba kwa haya ambayo imeonekana kutokea, basi moto unawaka, au sio bwana?
I'm telling you, mmoja kwenye mtihani sana na yule mwanamke ana moyo, mimi naona mapema nishachomoka. Mmoja kusema ya Mungu atujalie familia nzuri kwa kweli. Ukiona unapendwa sana na mume wako, kupendwa na ndugu sahau. Mmoja kaandika sipati picha Diamond atakavyomluka ndugu yake. Jibu ni moja tu kwa Zuchu, sikumtuma. Muulize mwenyewe Tosi, kwa nini kampigia Rita? Au sio bwana, kwamba jibu ambalo atakaloenda kumjibu Diamond, atakaloenda kumjibu Zuchu ni kwamba sikumtuma, au sio? Kwa sababu hakukuwepo na ile labda direct message kutoka kwa Simba kwamba anyway njoo na vitu kama hivyo kabisa. Alafu anampigia Tosi, anacheka, mwisho anamwambia kausha mwamba. Alafu dunia inaendelea kumtambua Zuchu kama mke wa Simba na maisha yanaendelea kama kawaida. Yes, kwa sababu yes anajiita Mrs Nasibu. Dunia inapelekea anachosema mme na anakisema hadharani kila siku, ila ukumbusho wa mwisho kabisa ni juzi kwenye show ya Kibinini kula chuma hicho. Mmoja akasema kwa akili zako fupi, Diamond ana msanii gani wa kumwongezea hela tofauti na unaowataja hapo? Hamu alipotoka alikuwa na wasanii wawili wanaweza kutoa hit, then akatoka Vani akabakiwa na wawili tena wanaweza kutoa hit. Juzi tu katoka Mbosso kabakiwa na Zuchu tu, maana huyo D-Voice bado hana nyota za kina Hamu wala Vani na Mbosso. Haya dada, kwa nini tusimng'ang'anie kitega uchumi wetu? Mbwana wewe usimtetee. Mmoja kaandika ila hamna kitu kinachokesha kama kuona ndugu yako amekamatwa kwenye umbea. Au sio bwana? Yani kuna vitu ambavyo vinachekesha sana. Huu ni uchokozi wa wazi kabisa. Unaweza sema bro. Mmoja kaandika ila Shemtosi 2026 huyo ndo Idi Santos, rais wa mashemeji Bongo. Kitu kidogo mtu anakuwa maarufu sasa hivi tunamfuatilia Shemtosi. Mwingine sasa sio siri kumuumiza hisia za mtu sio jambo la kufanyia masiara au kufurahi. You guys mko na roho ambazo sio nzuri, malipo ni hapa hapa duniani hata kama, lakini sio vizuri. Mtasema eti sisi mashabiki mandazi la, lakini nyinyi ni binadamu, mmoja avae viatu vya Zuchu. Kwa maana ya kwamba kuna wakati wanaweza kumcheka Zuchu, wote wakamcheka Esma, Ricardo Momo, Idi Santos, wote wanaweza kumcheka Zuchu, lakini wenyewe pia wajaribu kuvaa viatu vya Zuchu katika kipindi hiki ambacho inaonekana yuko mwenyewe na hakuna support yote kutoka kwa familia, kwa maana jeshi la mtu mmoja ambalo yeye ameamua kupambana na kusimama mwenyewe. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na Ricardo Momo kwa upande wa Rita na kumshambulia Zuchu? Sina maneno mengi na kukaribisha tena katika habari zaidi ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Huyu ndio Ricardo Momo ameonekana kuwa upande wa Rita. Itakuwaje hapo mbele?